Ladies and gentlemen, ni matumaini yangu kwamba mupo salama. Karibu tena ili niweze kuwapasha yale ambayo yamejiri. Naibu Rais Rigathi Gachagua sio mtu ambaye anaweza akaficha tofauti kati yake na Rais William Ruto zisije zikaonekana mbele ya watu, jinsi ambavyo William Ruto aliweza kuficha tofauti zake kati ya yeye na Uhuru Kenyatta katika serikali ya Jubilee, na ikaweza kuchukua Wakenya muda mwingi kuja kugundua kwamba Uhuru Kenyatta na William Ruto wameweza kukosana. Mnamo siku ya Jumamosi tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 2024, Rais Ruto aliweza kumaliza ziara yake upande wa Marekani na hivyo basi akarejea hapa nchini. Kipindi ambapo aliweza kutua, naibu rais Rigathi Gachagua hakukuwa aweze kumkaribisha, na badala yake Kithure Kindiki, Aden Duale, Inspector General Bwana Japhet Koome ndio waliweza kumkaribisha Rais William Ruto hapa nchini. Wakenya wakaweza kuuliza Rigathi Gachagua yuko wapi? Ameweza kusahau kazi yake ya kuweza kumkaribisha bosi yake. Kidogo imeweza kubainika kwamba Rigathi Gachagua alikuwa kwenye ziara fulani upande wa Rift Valley Eldoret. Rigathi Gachagua aliweza kufanya maajabu. Siku ya Jumamosi, Rigathi Gachagua aliweza kutuma onyo kali kuelekea kwa wabunge ambao ni wandani wake Rais William Ruto kutoka upande wa Rift Valley, kwa kile ambacho aliweza kusema matatizo ambayo yanazidi kupitia ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, wabunge kutoka upande wa Rift Valley ndio wameweza kusababisha yale. Gachagua aliweza kuwanyoosha kidole cha lawama baadhi ya wabunge fulani kutoka upande wa Rift Valley kwa kuweza kuingilia siasa za Mlima Kenya, na kisha akaweza kuwaambia kwamba wafanye siasa za Rift Valley na waachane na siasa za Mlima Kenya. Gachagua aliweza kunyosha kidole cha lawama wabunge kutoka upande wa Rift Valley ambao aliweza kusema kwamba wameweza kuungana na baadhi ya wabunge kutoka upande wa Mlima Kenya ambao wanazidi kumchukulia Rais William Samoei Arap Ruto mshene kuhusiana aweze kumbadilisha, aweze kumleta Ndindi Nyoro ifikapo 2027.
Mimi kama principal assistant to the president, I have a responsibility to make sure the president succeed. And that is my focus for now. Sasa iko wengine mumeshikana hapa Rift Valley na wana vijana wengine huko kwetu ati wanapanga siasa ya 2032. Nyinyi mnataka kumrithi Rais William Ruto akiwa hai. Sasa hii upuzi ya 2032 ni ya nini? Can we focus? And I am saying, I, Rigathi Gachagua, have a responsibility to help President William Ruto succeed so that those who want to succeed him can succeed him when he is successful. Na mimi nimesema nikiwa pale, tungetaka watu ya hapa Bonde la Ufa wapange siasa ya Bonde la Ufa. Siasa ya mlimani wawachane nayo, hawezani naye. Siasa ya huko ni ngumu, si ni ngumu sana? Kila mtu apange siasa kwa, si nyinyi mtapanga yenu hapa, kule kwetu wawachie sisi tupange. Tunataka kila watu waheshimiane, lakini sisi pale kama vile tuliagana, tuko nyuma ya rais, tunaunga yeye mkono, tunamsaidia, tunamshikilia na tunahakikisha ya kwamba amefaulu, kwa sababu kuchagua kiongozi is one thing, but most important is to make sure that leader succeeds. Kwa hivyo wakati huu tunataka kuuliza viongozi wote wateremshe siasa, wafanyie wananchi kazi. Si mnangoja kufanyiwa kazi? Mnataka kazi ama siasa? Mnataka kazi ama siasa? Tunataka watu wawachane na mambo ya siasa duni ya kuzunguka na kuleta fitina na propaganda na mambo ambayo haina haja na kuunganisha watu.
Wanakuwa na mshenee hapa, hii nini, mambo mingi. Tungetaka watu wafanye kazi. Wananchi hawa walituchagua, wanataka kufanyiwa kazi. Kweli ama uongo? Hii ni wakati ya kazi, siku ya siasa itafika. Lakini wakati huu kila mtu afanye kazi pahali alipewa kazi. Kama wewe ni mjumbe, ufanye kazi ya mjumbe. Kama wewe ni senator, ufanye kazi ya senator. Governor afanye ya governor. MCA afanye yake. Naibu ya rais afanye yake. Na rais anaendelea na yake. Sasa wewe ukiwa mjumbe, kazi ya naibu wa rais utawezana naye? Kilo zako bado. Si ndio?
Onyo lake Rigathi Gachagua alipokuwa anawahutubia wananchi wa Eldoret, ngome yake Rais William Samoei Arap Ruto, kuelekea kwa baadhi ya wabunge ambao wanahisi kwamba kutoka upande wa Rift Valley wameweza kuungana na akina Kimani Ichung'wah, Ndindi Nyoro, kisha kuweza kumchukulia Rais William Ruto mshenee, linakuja saa chache baada ya aliyekuwa mbunge wa Bahati Bwana Kimani Ngunjiri kuweza kujitokeza, kisha akaweza kusema kwamba Oscar Sudi, Farouk Kibet pamoja na Murkomen Kipchumba, waziri wa uchukuzi, ndio ambao wanazidi kumpotosha Rais William Ruto kwamba aweze kumtema Rigathi Gachagua alete deputy president mwingine tofauti. Na kwa siasa wanasema kwamba hamna kitu ambacho hutokea kama hakijaweza kupangwa. Kumbuka kwamba Kimani Ngunjiri hakuweza kushinda kiti cha Bahati, lakini sasa hivi kama unataka kuweza kuamini kile ambacho Rigathi Gachagua anataka kukisema, unafaa kuamini watu wawili. Huyu ni gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga pamoja na aliyekuwa mbunge wa Bahati Kimani Ngunjiri. Hawa watu wawili ni wasemaji wakuu wa Rigathi Gachagua. So mnamo siku ya Ijumaa Kimani Ngunjiri akasema yale ambaye aliweza kusema kwamba Oscar Sudi, Farouk Kibet, Murkomen ndio wanachochea Rais William Ruto aweze kumtenga Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua mnamo siku ya Jumamosi ameweza kusema kwamba kuna baadhi ya wabunge kutoka upande wa Rift Valley wanachukulia mshene Rais William Ruto.
Usiku na mchana ya kusaidia rais. Rais akafanya usiku na mchana mpaka Mungu akatupa madaraka, wale walipata. Lakini ninawauliza, the same people, huyu ni Faruk, huyu ni Sudi, huyu ni Waziri Murkomen. Hawa ndio sasa wameongoza incitement na mpango ya kupiga deputy president. They have enough money. Murkomen 10%, 20%. Hakuna mtu hajui pahali tulikuweko na pahali tuko. In fact, wengi tukiuliza mzuri, kama bibi zao wataweza kuulizwa mzuri wakubali kusema, wengine walikuwa na underwear mbili peke yake. Ukioga unakausha hiyo, unaweka hiyo ingine. Today tunaonesha Mungu tumbo. Using the same money kupiga watu. Hiyo group ukienda Eldoret ni problem. Wanakosi with waheshimiwa wale wengine. Ukienda Nandi is the same people. Ukienda Kericho the same. Ukienda Bomet is the same people creating problem. Ukienda Narok is the same people. Just because of small money. Let me tell you, fighting the deputy president is fighting the president. Kwa sababu they are one at one at the same time. So when you are fighting the deputy president, ni president munapiga.
But ladies and gentlemen, why do you think Rigathi Gachagua had to fire a warning to some Rift Valley MPs for siding with some MPs from Mount Kenya? Kisha wanampelekea Rais William Ruto mshene. Tunataka tuweze kuangalia mbona Rigathi Gachagua aliweza kuamua kutuma onyo kali kuelekea kwa wabunge kutoka upande wa Rift Valley pamoja na Mount Kenya kwa kuweza kuungana pamoja kumchukulia Rais William Ruto mshene vitina, jinsi ambavyo aliweza kusema.
Kabla ya hapo, wacha niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, ladies and gentlemen, ikiwa unatupata kwa mara ya kwanza, chukua sekunde yako 1 2 3 ukapige subscription, ulike video, alafu uweze kubonyeza kengele. Kisha fanya hivyo, utakuwa umetisha kinoma na utakuwa umejihakikishia kwamba uko na fursa nzuri kabisa kuweza kupata matukio yetu pindi tu tunapoyaachia. Ladies and gentlemen, bila kupoteza wakati, niruhusu tuweze kuenda katika pointi tatu ambazo ziliweza kumfanya Rigathi Gachagua kuamua kutuma onyo kali. Sababu ya kwanza, ladies and gentlemen, Rigathi Gachagua was responding to some MPs from Rift Valley ambao waliweza kumlaumu Rigathi Gachagua kwa kuweza kushikilia mfumo wa one man, one vote, one shilling. Kumbuka kwamba kipindi cha kura za mwaka 2022 Uhuru Kenyatta ndiye alikuwa anaendeleza mfumo wa one man, one vote, one shilling. So wabunge hawa kutoka upande wa Rift Valley waliweza kumwaccuse Rigathi Gachagua kwa kuweza kuendeleza mfumo wa one man, one vote, one shilling kwa kile ambacho waliweza kusema kwamba Gachagua anataka kuweza kuligawanya taifa la Kenya. Na nielewa? Ndio maana Rigathi Gachagua akaweza kuwaambia kwamba kila mtu aweze kushughulikia siasa za kwao. Kama wewe ni kutoka Rift Valley, shughulikia siasa ya Rift Valley. Kutoka Mount Kenya ambao wanataka one man, one vote, one shilling, wacha wao waweze kupiga siasa zao.
Watu wa mlima wameanza ya one man one shilling, one man one vote one shilling. Kama tunaona kweli hiyo ndio watashika, sisi pia tutataka tu tuongeze. Wakili muambie sasa ikuwe one man one vote one cow one acre one hill one river one nini, mpaka kila mtu akuwe hakikisha amewekwa ndani ya hiyo kitu. Asante, Mungu awabariki.
Tunaheshimu naibu wa rais wetu, na sisi tunashukuru yeye kwa sababu walishikana na William Ruto na wakatupigia kura na tukaweza kupata uongozi ya nchi hii. So sisi tunaheshimu naibu wa rais, lakini pia hatukubaliani na mambo ya one shilling, one vote, one man. Hii hatukubaliani nayo kwa sababu we come from areas that are very vast. Sisi hiyo ya one vote, one man, one shilling hatukubaliani nayo, lakini tumesema hatutaki kwenda kwa microphone na kuanza kuongelea mambo kama hiyo ambayo itagawa nchi. Sisi tunaomba rais na naibu wa rais wakae chini tuelewane, so that mambo ingine isifike pale kwa media. Lakini sisi tunaheshimu naibu wa rais, tutang'ang'ana, ikifika 27 tutapanga mambo yetu, lakini mpaka saa hii tunaheshimu yeye.
Mambo ya one shilling, one vote, one shilling, one man. As the senator for Elgeyo Marakwet County, we have agreed with senators, especially 12 senators, penye tuna receive less than 6 billion in shareable revenue. We've agreed wakati ku revise formula 2025, kabla tukawanye pesa ya Kenya, kila county kwanza ipate 6 billion. Tukipata 6 billion ile iko juu, you can use whatever formula.
Counties ile yenye inapata below 4 billion wameteseka sana, wameteseka sana. Na hivyo sisi tumesema governors kutoka all those who get below 6 billion, we are not going to allow hii maneno ya kusema oh, one shilling one what what. Sisi tunataka tuseme without kunyang'anya mtu. Sisi tumesema all counties below 6 billion wapelekwe kwanza mpaka 6 billion, alafu wadosi wale wakubwa wagawiwe ile inabaki. Sisi tukue 6 billion so that we are together as a community. Kwa mambo ya president wetu na deputy president, I am one of those ones mwenye nilizungusha deputy president Elgeyo Marakwet County ajulikane na watu wa Elgeyo Marakwet County. I have tremendous respect for our deputy president. I have tremendous respect for our president. I want to urge our deputy president that anytime there is a challenge, you can always talk. Even us, we have deputies. We have people under us. You can always talk about it. We cannot talk about the president in front of people.
Sababu ya pili ambayo iliweza kuwafanya ama iliweza kumfanya Rigathi Gachagua kuenda Eldoret kisha akaweza kutuma onyo kali kuelekea kwa wandani wa Rais William Ruto kutoka upande wa Rift Valley, kipindi ambapo alikuwa anawahutubia wananchi upande wa Eldoret, Rigathi Gachagua alikuwa anataka kuweza kuwahakikishia watu wa Eldoret, eneo lake Rais William Ruto, ngome yake Rais William Ruto, kwamba yeye Rigathi Gachagua na Rais Ruto hawajaweza kukosana. Wao ni watu ambao ni chanda na pete. Wao waliweza kushikana kipindi cha kura wakaweza kuleta uraisi. Watu ambao wanawakosanisha ni wabunge fulani kutoka upande wa Rift Valley pamoja na wabunge wachache kutoka upande wa Mount Kenya ambao wameweza kuungana pamoja, kisha wameanza kuwatenganisha. So uliweza kusikia akisema kwamba wabunge fulani kutoka hapa Mount Kenya na wengine kutoka Rift Valley wameweza kuungana pamoja, wameanza kuchukulia President vitina eti ho huyu lile. So kulingana na Rigathi Gachagua alikuwa anataka kupitisha ujumbe kuelekea kwa wananchi wa Rift Valley, asua kutoka Eldoret, ngome yake Rais Ruto, kuambia kwamba yeye na Rais Ruto hawana tofauti, hawajaweza kukosana, bali ni wabunge kutoka upande wa Rift Valley ndio wameweza kusababisha wao wanakosana. Tunaelewana ladies and gentlemen? Na kitu ambacho kinafanya Rigathi Gachagua na Rais Ruto wanakosana ni kile ambacho Rigathi Gachagua anahisi kwamba Rais Ruto ana sponsor Ndindi Nyoro kuweza kupitapita hapa nchini kupiga kampeni. And that's why uliweza kusikia Rigathi Gachagua akisema kwamba watu wanapaswa kuweza kuwafanyia wananchi kazi, waache siasa za mapema. Na nielewa ladies and gentlemen, reason number 3 ambayo iliweza kumfanya Rigathi Gachagua kuweza kutuma onyo kali kuelekea kwa wandani wa William Ruto, wale ambao anasema eti kwamba wameweza kusababisha yeye na Rais Ruto wameweza kukosana. Rigathi Gachagua alikuwa anataka kuweza kuwaambia wazi wazi Ndindi Nyoro, Kimani Ichung'wah, Anne Waiguru, Oscar Sudi, Kipchumba Murkomen, Farouk Kibet kwamba ameweza kujua kwamba wao ndio wanapelekea Rais William Ruto vitina wakiwa wanataka kuweza kuwachonganisha. That's why aliweza kusema kwamba kuna watu ambao hapa hivi wanapeleka vitina kidogo kidogo kuelekea kwa rais badala ya kuweza kuwafanyia wananchi kazi. Kumbuka kwamba hivi juzi kipindi ambapo Rais Ruto alikuwa Marekani, Anne Waiguru alikuwa Marekani, Kipchumba Murkomen, not Kipchumba, mtu ambaye anaitwa nani huyo? Kimani Ichung'wah alikuwa Marekani. Anne Waiguru aliweza kumshambulia Rigathi Gachagua kwa kuweza kumwambia kwamba hii afisi ambayo unashikilia ya deputy president, hiyo afisi si yako, wacha kuingilia siasa za Mlima Kenya. So Rigathi Gachagua was assuring them that nyinyi na nyinyi na nyinyi ninawajua, nyinyi ndio mnapelekea Rais Ruto vitina ili tuweze kukosana. And finally, maybe Rigathi Gachagua wanted respect. Rigathi Gachagua alikuwa anahitaji heshima, and that's why aliweza kuambia kwamba watu fulani kutoka hapo upande wa Rift Valley, wengine kutoka upande wa Mount Kenya wameanza kupeleka vitina, mimi na bosi wangu tuweze kukosana. That's why tuliweza kumwona akiwa anawashambulia. I don't know what is your take. That is my take. If there is a support that you can offer to this channel, please ni kupiga subscription, na ikiwa wakati mwingine uko na kitu ya kuweza kutunulia credit, kutunulia chai, usisite ladies and gentlemen, tupatane kwa kanda ijayo. Bye bye.